Umemwona?
Nyoka, nyoka mwangu, nyoka mwangu, nyoka.
Angoja kwa, hebu tulia basi mke wangu, na una shida gani?
Yaani nyoka ni kubwa, afu amebadilika kwa mtoto mwangu. Nyoka mwangu.
Mbona sikuelewi?
Nyoka mwangu.
Yaani nyoka, ngoja kwanza. Nyoka hapa amekuwa mtoto?
Eh, nyoka.
Kweli?
Ndio.
Kwa hiyo huyo mtoto mwenyewe kama hivi?
Karibu sana, karibu sana.
Asante mganga. Huko nyumbani mambo ni makubwa. Mtoto ni jini.
We, mtoto ni jini?
Amebadilika kuwa nyoka. Tena nyoka mkubwa.
Hiyo inawezekanaje?
Ndio nashangaa mganga. Mimi sielewi.
Yule mtoto ni nyoka mkubwa. Kale kanyinginya kanyinginya kanakuwa nyoka mkubwa.
Ndio mganga.
Ah, haiwezekani jambo hilo. Hivi unajua kama tulimuua kwanza mama yake?
Unajua mganga?
Sasa inawezekanaje yule mtoto kuwa nyoka?
Hapo ndo naposhangaa mganga.
Hebu ngoja kwanza nione. Matobere. Kamwe, kabiri, gatatu, kane, gatano. Kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kubwa.
Hatari?
Unajua tulimuua mama yake
Ndio mganga.
kwa sababu ili ulisi nyumba, si ndio? Sasa mama yake roho yake usiku na mchana inamtokea yule mwanae huku ikilia.
Inakuwaje mganga?
Hili ni jambo kubwa sana. Kama unavyojua mama yake alikuwa ni mgumba.
Mgumba?
Ndio.
Sasa mtoto alipatikanaje?
Yule mama alienda kwa mganga. Yule mganga akamfanyia mafekeche, hatimaye akaweza kupata ujauzito, ndio maana akauzaa yule mtoto. Sasa hapa kinachohitajika inabidi nikupe dawa. Sawa? Unanielewa?
Nakuelewa.
Yabidi nikupe dawa. Hiyo dawa utaenda kumwagia. Sawa? Baada ya kumwagia matatizo haya. Unanielewa?
Nakuelewa mganga.
Sasa subiria.
Ye Muhammad we Selemana rafuye, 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 ye Muhammad we Selemana rafuye.
Batobere, batobere wanankane batobere. Batobere binankane batobere. Batobere, batobere, batobere. Sasa sikiliza. Kamata hii dawa. Sasa. Hii dawa kama unavyoiona. Hii ni dawa hatari sana. Sawa? Ikamate kwa umakini. Ukifika pale ifungue, mwagie. Kuanzia hapo hataweza kufunga. Sawa? Umenielewa? Ukifanya makosa itakuwa jambo jingine.
Ye genda bayigima abaje kumuti kwinta bifuye mdid.
Mke wangu, kwani una shida gani?
No.
Mbona nimwagie maji? Eh?
Surprise mama.
Ni maji yenyewe ina chumvi kama ni chumvi ipata wapi? Uko sawa kweli wewe?
Nisamee tu mama. Basi nisamee mama.
Unajua sikuelewi. Eh?
Nisamee mama, nisamee. Ngoja nakupikia basi, niko nakupikia ugali.
Uko sawa kweli wewe? Ni maji yenyewe na chumvi, si ameipata wapi? Una matatizo wewe. Surprise, surprise, vitu vya kuiga hivyo, mtakuja kuua watu kwa pressure. Vitu vya kuiga hivyo. Surprise, surprise. Pumzika zangu hapa, ulikuwa na usingizi mzuri kama mtoto mdogo, sio chochote ya kunimwagia maji. Surprise, surprise. Surprise bongo. Unipikie ugali na samaki. Sawa?
Sawa mama.
Mama, naomba unisaidie homework.
We mtoto, tena ukome. Mchawi mkubwa, mwambie babako atakusaidia hiyo homework. Hebu toka hapo. Yaani mtoto mwingine bwana. Mtoto ni lichawi, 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 si limelisishwa na bibi yake huko.
Relax. Tulia, tulia.
Mambo huko nyumbani yamekuwa ni magumu. Hakueleweki. Huko nyumbani kumekuwa mambo ni mazito. Hivi yule mtoto ana shida gani? Mganga, ile dawa ulionipa haijafanya kazi yoyote.
Haijafanya kazi. Inawezekanaje?
Fanya kazi yoyote mganga. Hapa nilipo mimi nazidi kuchanganyikiwa mganga. Mimi naomba mambo yako uende tu kayafanyie site mganga. Naomba yule mtoto mganga ukakifyekele mbali kile kitoto. Akiwezi mimi kikaninyima raha.
Hiyo inawezekana. Kama kale kanyinginya kanyinginya kana kusumbua, mimi ninakuja tukaponde ponde. Sawa?
Sawa mganga.
Ngoja niangalie kwanza kule kama mambo yatakuwa yapo sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Ngoja niangalie kwenye mitambo yangu. Mambo yapo sawa. Si unaona imenasa. Subiri alivae sana. Kule tunaenda kumaliza.
Sasa huu ni mwendo wa kusepa.
Sawa mganga. Mganga. Tuko nyumbani. Mimi mambo mganga. Nasikiaga kwenye redio tu. Ha!
Relax.
Kumbe inawezekana.
Tulishafika nyumbani. Hapa ndiyo kwenye sehemu ya himaya. Kama unavyojua huu ndio usafiri wetu.
I say. Eti niko nyumbani.
Siogope kabisa. Hapa mambo yetu yanafanyika tu taratibu. Sasa relax, relax, relax. Tulia, tulia. Tunamaliza leo. Tulia, tulia. Tulia, hapa tu kwenye himaya.
Umanyani wawe umwana wa jirani wawe umanyani wawe owagize niko yagize oh mama oh mama owagize niko yagize oh mama oh mama mwana nje nduwiya ule oh mama oh mama mwana nje nduwiya ule oh mama oh mama owagize niko yagize oh mama oh mama.
Umefikaje hapa?
Kuja hapa kwa kuwa nataka mkamwombe babangu msamaha kwa kuwa wewe na Nice mmemuua mama yangu, la sivyo nitawaua.
Utatua.
Aka kanyinginya, kanyinginya. Mbona kanataka kuniletea madhara? Ah, kanyinginya ni hatari sana. Kamefikaje fikaje hapa? Nancy. Nancy.
Wewe. Umeanza lini kuja nyumbani kwangu? Umeanza lini kuja nyumbani kwangu? Kwa nini unanifuata nyumbani kwangu? Unataka nione mume wangu mimi ni mshirikina?
Nimekuja kukwambia useme ukweli. Mwambie mme wako ukweli.
Ukweli?
Ndiyo, kwa jambo kubwa tulilofanya mimi na wewe. Usipofanya hivyo, jua wote tutakufa. Na usipofanya hivyo, mimi siwezi kukubali kufa. Ni bora nikuue.
Nimekuita hapa na matatizo rafiki yangu.
Wewe tena uishi kila siku una majanga. Yaani uko juu juu kama tege la Obama. He, leo nini tena?
Yaani hapo unavyoniona nimechanganyikiwa. Sielewi A wala B. Mganga ananiambia niende kwa mume wangu nimuombe msamaha. Nimuelekeze kile nilichokifanya. Yaani mume wangu mimi nimwambie kile nilichokifanya kwamba mimi ndo nimehusika kumuua mke wangu.
Yaani mimi najua ulifanya yote kwa sababu ya mapenzi. Lakini mimi sioni hapo ugumu wake ambao unakushindwa wewe kufanya. Sasa wewe kitu gani? Wewe bwana ushamtia kiganjani. Bwana kichwani akifumba macho akifumbua na kuona wewe. Unachojiogopa hapo kitu gani?
Wewe mwelekeze atakuelewa.
Wewe naanzaje kumwambia haya mambo yule mzee? Naanzaje mimi? Naanzaje shoga yangu?
Yaani unajua unanishangaza kweli yani. Sasa unachogopa hapo wewe nini? Kama uliweza kumuua binadamu mwenzio ukamzika chini ya kaburi, ndio unaogopa kumwelekeza hivyo?
Haya basi sawa.
Basi sawa, mimi mzigo unatoka jioni. Kwa hiyo ukishatoka nitakuulizia.
Hilo halina shida sana. Yaani kuhusu hilo na majanga hayo ndo mazito kwangu.
Hamna bwana, wewe mwelekeze tu. Mimi najua, si unajua tena kwako apindue hata kidogo. Sema wewe mwenyewe tu ndio unashindwa kujiamini, unajiogopa.
Hili zito ndugu yangu. Basi sawa.
Haya.
Fanya hivi.
Basi sawa, mimi ngoja niende zangu.
Haya.
Sikuelewi yani.
Mapenzi yanaweza kukufanya ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya katika dunia hii.
Una maana gani mke wangu? Au nimekukwaza mahali? Lakini mbona najitahidi tuwe tuna furaha sana hapa ndani. Lakini pia naona tunaishi vizuri kwa sababu unajua sio kawaida mwanamke kuja kuolewa akakukuta na mtoto akampenda mtoto. Sio kawaida kabisa. Lakini cheki unavyoishi na mwanangu. Mtoto wangu nampenda, mtoto wangu ni msafi, sio mchafu. Anaenda shule kwa wakati, unampikia chakula vizuri, anakula kwa wakati, unamjali mtoto muda wote, yuko na furaha, anacheza kama yuko na mamake. Ni upendo mkubwa sana ambao unampa mwanangu. Nikishindwa tu hata kukuheshimu kwa hilo, sidhani kama nastahili kuitwa mwanaume kwenye hii familia. Asante sana kwa hiyo kazi. Kama nimekukwaza nasi, naomba unisamehe. Au mtoto wangu kakukera?
Unaweza usinielewe ni nini namaanisha, ila niko hapa mume wangu, nahitaji msaada kutoka kwako.
Msamaha wa nini Nasi? Kuna shida gani?
Mume wangu, naomba unisamehe sana, nimekukosea, ila yote ni sababu ya mapenzi. Mume wangu, mimi
Kuna nini? Hebu niambie mke wangu. Mimi naye tunafichana. Kuna mahali ambapo mimi unastahili kunificha kwenye mambo yako? Kama ni mimi nitajirekebisha. Na kama linawezekana kuongeleka tukalimaliza, tutalimaliza. Wewe ndo furaha yangu mama. Unalijua hilo.
yaani mimi hapa nakupenda mume wangu, nakupenda sana, ndio maana nimefanya yote haya mume wangu, kwa mimi naomba unisamehe. Mimi mume wangu, mama Alvin, mimi ndo nimemuua.
Eh?
Naomba unisamehe.
Hebu acha masia. Unasemaje?
Mume wangu nisamehe, mimi ndo nimemuua Malvin ili niweze kuwa na wewe mume wangu.
Hamadi subhanahu wa. Umewezaje? Umefanyaje? Hey.
Kwa sababu nakupenda mume wangu, naomba unisamehe jamani.
Hey. Nancy.
Nisamehe mume wangu.
Nancy, mama Alvin alikukosea nini?
Nisamehe babangu, nisamehe, mimi nakupenda.
Nancy, mama watu. Mama Alvin amekukosea nini? Amekukosea wapi?
Mapenzi mume wangu, yote haya ni mapenzi mume wangu, nisamehe mimi.
Mungu wangu.
Nisamehe mume wangu, chini ya miguu yako.
Nancy, mbona ufanani na hicho kitu unachokifanya? Mbona ufanani? Mbona ufanani? Eh?
Yote ya mume wangu ni mapenzi. Mimi nakupenda sana mume wangu, mpaka nimefanya maamuzi kama hayo magumu kweli. Nisamehe mume wangu.
Mama Alvin. Mama Alvin maskini.
Mungu nisamehe jamani. Mungu nisamehe.
Mama wa mwanangu maskini. Kipenzi changu jamani. Nasi, naomba unisikilize kwa makini. Nenda makaburini alikolala ukamwombe mwenyewe msamaha. Yes. Nasi, naomba uende makaburini ukamwombe uliyemuua msamaha. Inuka. Toka.
Nisamehe mume wangu.
Nasi, naomba utoke. Toka. Toka. Sasa kakosea. Kakosea wapi? Amekosea wapi? Amekukosea nini? Alikukosea nini mke wangu jamani? Mke wangu amenizalia mtoto wa kiume mzuri. Mtoto wa kiume ni mzuri. Esa. Umemuua. Amekosea nini? Nasi. Amekosea wapi? Nasi. Nasi.
Naomba